Bila shaka mtazamaji, ni swala ambalo linapaswa kuangaliwa kwa undani. Mvua ambayo ilitarabiwa na idara ya utabiri wa hali ya hewa ikikosa kuanza mwezi Aprili, wenyeji wa eneo la Balambala katika kaunti ya Garissa wanaendelea kushuhudia ukame, huku maji ya matumizi kwa mifugo na vilevile watu yakiwa changamoto kuu. Mamia wakazi hao wanategemea gari moja la maji ambalo pia hupata hitilafu mara kwa mara. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi anatueleza zaidi.
Hawa punda ndio tegemeo kuu kwa wakazi wa Balambala kwenye harakati za kusaka bidhaa hiyo adimu. Wanawake kwa wanaume wakiathirika na hali ya ukame inayokithiri katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Uhaba wa maji umewafanya baadhi ya wenyeji kuhama, alimradi maji na chakula yapatikane bila kujali masafa.
Tuko na shida ya maji, ukame pia imezidi, maji hapa haitoshi. Kwa wiki tulikuwa naletewa mara moja, imebidi hata wanyama wanataka maji. Mtoni ni mbali, ni kama kilomita 50, haiwezi fuka. Borehole naye tulikuwa naye imeharibika, hata haitoi maji.
Mamia ya wakazi hawa wanategemea gari hili la maji pasi na kujali rangi wala usalama wa maji hayo. Eneo hili zima la Balambala likiwa na tangi mbili za kuhifadhi maji baada ya zingine kuvunjika kutokana na jua kali.
Mpaka ngamia na mbuzi na ng'ombe wanakufa ajili ya maji, na hata hatuna chakula, na tulikuwa tunataka tusaidiwe.
Athari ya ukame ikiwa bayana kutokana na taswira ya ngamia wanaotegemea maji kutoka kwa wahisani wanaowapa angalau kuwasaidia kukabiliana na makali ya ukame.
Ukame imezidi zaidi ya maka 3 saizi, so mfugo imeenda, sio ati hata iko mfugo imeenda, mfugo nusu imeenda. Sasa tunataka kuokolewa binadamu tu. Shule pia inataka kufunguliwa, hata ikifunguliwa hatujui pia watoto na walimu hata wanaweza enda wapi.
Kulingana na takwimu za serikali, wa Kenya zaidi ya milioni 1 wanaoishi katika kaunti 13 wanakumbwa na baa la njaa, huku mifugo na watu wakiripotiwa kuangamia kwenye zimu hili. Siraju Rahman Abdullahi, KTN News.